NFRA kama waziri mkuu alivyosema, wanapewa bilioni 50 za kununua mahindi na fedha zimeanza kuingia na kazi inaanza. Hizi bilioni 50 ni fedha za serikali, zitalipwa na Wizara ya Fedha. NFRA haifanyi biashara. Kwa hiyo hata bei nitakayotangaza hapa atakayonunulia haiwezi kuwa ni bei ya kukopa hela na kununua mahindi. Kwa hiyo bilioni 50 hizi wamegawa, watanunua mahindi katika mikoa ifuatayo. Ruvuma namba 1 ndio watanunua mahindi mengi zaidi, ikifuatiwa na Rukwa, watanunua Njombe, Songwe, Mbeya, Katavi na Iringa. NFRA ndio maeneo pekee ambayo wataenda kununua mahindi huko. Bei popote watakaponunua mahindi kilo moja itakuwa shilingi 500. Na nirudie tena, kwa hii shilingi 500 hawawezi kutengeneza faida, hawawezi kukopa hela kununua mahindi haya. Hela hizi zitalipwa na Wizara ya Fedha. Kwa sababu ingekuwa shilingi 500 zinaleta faida, wafanyabiashara wangeenda kununua mahindi na kwenda kuyauza. Kwa bei ya 500 tunainunua kwa sababu serikali imeamua kustabilize bei na kuwasaidia wakulima. Na maana yake ni kwamba masharti ya kununua mahindi ya NFRA ni magumu, na nitatamka hapa. Kwanza, watanunua mahindi tu kupitia kwenye AMCOS au vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa. Namba 1. AMCOS au vikundi vya wakulima vilivyosajiliwa vinavyofahamika. Pili, mkulima mmoja mmoja, mkulima mdogo ambaye mkulima mmoja hataruhusiwa kuuza zaidi ya gunia 300 au tani 30. Mkulima mmoja hataruhusiwa kuuza zaidi ya tani 300 au magunia 300 au tani 30. Na mwisho tutataka rekodi ya kila mkulima aliyeuza mahindi yake NFRA, jina na namba za simu. Na utaratibu huu wa kununua mahindi utahakikiwa na viongozi wetu. Tutawasiliana na wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wote wa serikali kuhakikisha kwamba hizi bilioni 50 zinatumika kwa ajili ya kuwasaidia wakulima wadogo na wakulima mmoja mmoja. Tunajua wako watu waishanunua mahindi kutoka kwa wakulima, wameyakusanya. Sasa tukianza kununua kwa watu ambao wameshakusanya mahindi kutoka kwa wakulima wadogo italeta ugomvi mkubwa sana. Kwa hizi bilioni 50 zinalenga hawa wakulima wadogo na masharti yake ni makubwa, na kila atakayeuza mahindi ya NFRA tutapata taarifa yake, tutamjua ni nani na tutafanya uhakiki. Na bei ya shilingi 500 kwa kilogramu ni mahali popote ambapo mahindi yatanunuliwa. Kila wilaya katika mikoa hii niliyoitaja kutakuwa na kituo, na hata NFRA wakiwa na mobile centers zikiwafuata wakulima, gharama ya usafiri bado itabebwa na NFRA. Ndio maana kwa fedha hizi NFRA watanunua tani 90,000 tu, si ndio bwana? Kwa sababu baadhi ya fedha nyingine hizo zitatumika kwa ajili ya gharama za usafiri na other logistics. Kwa upande wa Cereals and Other Produce Board, yani bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, wao wamekopa bilioni 50. Wamechukua mkopo wa shilingi bilioni 50. Na taasisi hii haitakiwi kupata hasara. Hii taasisi iliundwa kutokana na taasisi mbili ambazo zilicollapse, zilipata hasara huko mwanzo, Gapex na National Milling Corporation. Hii taasisi haitakiwi kupata hasara. Haitafanya kazi kwa faida kubwa, lakini inatakiwa fedha bilioni 50 izirudishe benki pamoja na interest. Kwa hiyo namna yao ya kununua mahindi ni tofauti na NFRA. Kwanza watanunua mahindi Ruvuma, kule watanunua tani 65,000. Alafu watanunua katika mikoa mingine ambayo ni Rukwa, Katavi, Njombe, Songwe, Dodoma na Manyara. Bei ya kununulia ni bei ya sokoni. Wao hawatanunua kwa shilingi 500 kwa kilogramu, kwa sababu haya mahindi lazima wanunue waende wakayauze, na soko kubwa walilonalo sasa hivi liko Kenya. Wametoka Juba sasa hivi kufungua ghala la kupeleka bidhaa kama hizo, na walikuwa Komoro kule Kwa ajili ya hivyo hivyo kufungua maghala kwa ajili ya kwenda kuuza. Lazima wanunue bei ambayo wakichukua mahindi hayo watayauza, watarudisha mkopo wa shilingi bilioni 50 pamoja na riba ya benki. Kwa hiyo hawa watanunua katika mikoa hiyo na watanunua kwa mtu yeyote. Wale wafanyabiashara ambao wamekusanya mahindi, wana shehena kubwa ya mahindi, wanaweza wakauza kwa CPB kwa bei ya soko, na soko bei ikipanda na wenyewe watapandisha bei hivyo hivyo, lakini wanapandisha bei kwa kuhakikisha kwamba gharama za kusafirisha mahindi hayo kutoka tuseme Nkasi kupeleka mpaka Mombasa, bado wakifanya vile hawatopata hasara, wataweza kurudisha mkopo na watalipa riba. Kwa hayo ndio mambo ambayo ningependa kusisitiza.